Nĩmũtiguanie njĩtagwo nginya mũka wa Ruto. Kiaka wakiniita bibi ya Ruto. Sasa mkiniangalia nimevaa rinda kweli? Lakini niwaambie hata muniite bibi ya Ruto na barabara ya Kaelo ipate lami, nitaitika hiyo bibi ya Ruto.
Naam, watazamaji, mbunge Kimani Ichung'wah ni mmoja ya wabunge wasaliti kutoka pale Mlima Kenya ambao wamekuwa wakichangia pakubwa hizi tofauti za kisiasa ambazo zinaendelea kushuhudiwa sasa hivi kati ya serikali ya Kenya Kwanza na viongozi kutoka kule Mlima Kenya. Huyu Kimani Ichung'wah, watazamaji wangu, alianza kuonyeshana dalili kitambo ya kwamba hakuwa anafurahishwa na uongozi wa Rigathi Gachagua kama naibu wa rais ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Na yeye ni mmoja ya wabunge ambao walikuwa wanapanga vile ambavyo watamuimpeach Rigathi Gachagua na kumuondoa ndani ya serikali. Na Wakenya kutoka kule Mlima Kenya wakajenga chuki kubwa sana na huyu mbunge Kimani Ichung'wah, kiasi ya kwamba Wakenya wamekuwa wakijitenga na yeye, Wagikuyu wamekuwa hawataki kuhudhuria mikutano zake. Pia vile vile wananchi kutoka kule Mlima Kenya wamekuwa wakimheko huyu Kimani Ichung'wah wakati anajaribu kuzungumza na wananchi. Na hata sasa hivi baada ya Rigathi Gachagua kufanyiwa impeachment na kuondolewa ndani ya serikali, huyu Kimani Ichung'wah hajakuwa na mazoea ya kufanya zile mikutano zake kama vile ambavyo alikuwa anafanya hapo awali. Sasa hivi anafanya mikutano za kisiri sana, mikutano ambazo ni za watu ambao wamelipwa ili wahudhurie ule mkutano, wasije wakamuheko ama wakamfurusha. Na Wakenya wamekuja kumtengenezea jina na kumuita Bibi ya Ruto kwa vile ambavyo yeye amekuwa akimtetea sana William Samoei Ruto, amekuwa akikosana na viongozi wengine, yote kwa sababu ya kutetea ajenda ama mipango ya William Samoei Ruto ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Watazamaji, kabla sijaendelea zaidi, nataka niwapatie fursa muweze kusikiza huu ujumbe kutoka kwa Kimani Ichung'wah na vile ambavyo alipokelewa kule manyumbani kwao Kiambu County. Lakini kwanza watazamaji, naomba mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Nĩmũtiguanie njĩtagwo nginya mũka wa Ruto. Mnasikiaka wakiniita bibi ya Ruto. Sasa mkiniangalia nimevaa rinda kweli? Lakini niwaambie hata muniite bibi ya Ruto na barabara ya Kaelo ipate lami, nitaitika hiyo bibi ya Ruto. Kweli si kweli? Si ni kweli? Wakiita Ruto Kasongo, bora aitwe Kasongo na Kaelo na Mtwati, soko ijengwe, si ndio? Sasa mnasema Kasongo ajenge soko ya Mtwati, Kasongo ajenge soko ya Laare, Kasongo aweke barabara ya Kaelo lami. Tusonge na Kasongo. Igembe mnasema tusonge na Kasongo. Ni mwangu huko. Tusonge na Kasongo. Tusonge na Kasongo. Hebu nione wenye wanasema tusonge, tusonge, tusonge na Kasongo. Ile gũtiĩragwo gũtirĩ rĩtwa rĩtaganaga mwana. Ona Kasongo etwo Kasongo nĩ etĩke. Ithe tiguo? Bora ni maendeleo.
Tano, si ndio? Na wale wanamtuma mtulie, Mheshimiwa Mwaura ako na haki ya kuwa hapa. Si hata yeye amechaguliwa? Si amechaguliwa pia? Vile Kawanjiku amechaguliwa. Lakini asituletee fujo kwa mkutano hapa. Hata kama ametumwa na naibu wa rais ama ametumwa na Wamatangi, asilete fujo kwa mkutano wa amani. Na ile mipango inapangwa hapa Mlima Kenya ya kuhakikisha hao wabunge hawatekelezi kazi yao. Nataka niseme sio naibu wa rais, sio governor, sio MCA, sio wewe ukiwa kijana unayetumika utasimamisha kazi ya maendeleo ya watu wa Kiambaa. Najua kuna mipango ya kuhakikisha ya kuwa wanasiasa ambao wana support Rais William Ruto ati hawatafanya mikutano kwa Mlima Kenya. Ndio unasikia tukiambiwa ati yale tunasemea Rift Valley tuje tusemee Mlima Kenya.
Bendera ni Mlima Kenya na ni Kenya zaidi ya kitu kingine yoyote. Na tutasema yale tunasemea Lodwar, Tutasemea Kiambu, yale tunasemea Kakamega, tunasemea Kiambu, na hatutakubali mtu yeyote uwe ni ngazi gani ama gani kwa serikali yetu uje kuchochea wananchi, kuleta vurugu ya kuharibu amani ya watu ya Kiambu ama ya Mlima Kenya, ili wewe ujitafutie yako makuu. Kutoka umoja wa bottom up, wacha kuchochea ghasia na fujo Mlima Kenya ati ili tukuita mdhamaki. Hatukuiti mdhamaki, hatukuabudu, hatukupigii magoti, na hamna siku hata moja tutakupigia magoti ili wewe ati uanze kutisha Rais William Ruto. William Ruto hatatishwa. Hawa wabunge, nilisema mimi ndio kiongozi wa wabunge. Kama unataka kupambana na hawa wabunge, pitia kwangu kwanza, hata kabla hujamfikia William Ruto. We will not allow you, and let me just say it in English. We will not allow you, whatever position you think you hold in government today, one, to disrupt peace, two, to disrupt our development agenda. As I said yesterday, there are people who have planned chaos in this region so that we may worship them, so that we may kneel before them, so that we may recognize them as kings or kingmakers, purporting that they are the ones who led us to William Ruto. We went to William Ruto and UDA kwa hiari, voluntarily, and we are here to stick with President William Ruto. And we are not sticking with President William Ruto because of any individual. We are sticking with William Ruto and our government because this is a government reformed. Lakini sisi kama viongozi wa Mount Kenya tumesema pia hakuna mtu tutapigia magoti.
Mtazamaji, hawa viongozi wote kutoka Mlima Kenya wakiwemo wabunge, maseneta ambao walishirikiana na serikali ya Kenya Kwanza ama kushirikiana na William Samoei Ruto kumwimpeach Rigathi Gachagua, sasa hivi wapo taabani. Na wote baada ya kumwimpeach Rigathi Gachagua walikimya na hawajakuwa wakijitokeza mahali popote pale hadharani kuzungumza na wananchi, kwa sababu wanajua lile jambo ambalo walilifanya kusupport impeachment ya Rigathi Gachagua halikuwa jambo nzuri na walikosea wananchi kutoka kule Mlima Kenya. Huo ni usaliti mkubwa sana, kwa sababu kama kuna viongozi ambao wangestahili kusimama na Rigathi Gachagua na kuhakikisha kwamba hatofanyiwa impeachment ni viongozi kutoka kule Mlima Kenya. Wabunge wakiongozwa na Kimani Ichung'wah pamoja na maseneta hawangekubali mwenzao afanyiwe impeachment na kuondolewa ndani ya serikali. Na kwa kufanya hivyo, wananchi tayari walianza kuona ya kwamba hawa ni viongozi wasaliti ambao hatuwezi tukawachagua tena. Na watazamaji, viongozi wengine hawatochaguliwa tena kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027 kwa sababu ya makosa ambayo waliyafanya kumwimpeach Rigathi Gachagua na kumuondoa ndani ya serikali. Komea hapo, lakini msiende mbali, niko na mengi ya kuwafahamisha. Kabla sijatamatisha, ningependa kuwakumbusha mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndiposa mkuu wa kwanza kuzipata hizi habari punde tunapozichapisha.